AZIZ KI kaona picha haitoshi, ameposti kabisa hapa na video ambayo inamuonesha huyu mwanamke yuko na Hamisa Mobetto uwanjani huko Morocco. Kwa hivyo hii inaonesha kabisa kuwa AZIZ KI na huyu mdada ni watu ambao wapo labda ni ndugu au ni rafiki, nadhani hasa ni ndugu au mtu ambaye anafanya naye kazi, lakini pia huyu mdada anafahamiana na Hamisa. So hapa AZIZ KI amewatoa wasiwasi mashemeji zake, ndugu jamaa na marafiki upande wa Hamisa Mobetto kuwa AZIZ KI amenyoka na wala hamsaliti, kama ambavyo watu walianza kusema baada ya kuziona video tofauti tofauti za AZIZ KI akiwa na huyu mwanamke. So ameposti hiyo video kuonesha umma kuwa Hamisa Mobetto na huyu mwanamke wanafahamiana vizuri sana. Sasa hapa timu Hamisa wameposti pia na kusema kutoka Insta story ya mume wa binti yetu, anasema mnaoyaombea mie nawaambia hayawezekani kamwe. Mnayoyaombea mie nawaambia hayawezekani kamwe. Huyu anasema haters wa Hamisa kila wakibeti wanalamba jokel. Haters wa Hamisa kila wakibeti wanalamba jokel. Huyu anasema kila bomu wana Roseti alifanyi kazi. Walianza na kuposti video za zamani za Hamisa wakihisi labda ajenda itatiki ikagoma. Naona wamehamia kwa AZIZ KI. Huyu anasema kesho anaweza kupewa ubalozi pia. Kesho anaweza akapewa ubalozi pia. So watu hapo wanasema kila jaribu ambalo wanalifanya wale haters wa Hamisa Mobetto halifanikiwi. Walianza kwa kuposti video za zamani za Hamisa Mobetto ili kumchafua, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akafeli. So watu wanasema sasa hivi wamehamia tena kwa AZIZ KI. Huyu anasema kwa tulipofikia Hamisa ajue akiteleza sisi huku ndo tunajifia kabisa. Mungu mlinde huyo binti jamani, umnyanyue juu zaidi ya hapo. Amin. Huyu anasema amina, kwa sababu kwamba amina, baraka zitakurudia na wewe pia. Kwamba ukimwombea mwenzako mema Mungu anakulipa mema mara mbili. Huyu anasema Maimartha ajuza mwenzangu kama nakuona ume tahayari. Kama nakuona vile umetahayari. Huyu anasema kwamba umewashushua na kuwashusha kweli kweli. Huyu akaja anasema kwa kweli wafitini wanaona haya huko alipo. Huyu anasema bora maana nilianza kuwa mnyonge bwana hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mnyonge wa nini? Huyu anasema alivyopost yule Bimai. Ati alivyopost yule Bikizee Mai. Huyu akaja akasema da alhamdulillah. Huyu anasema wambea kama nawaona vile. Huyu anasema jibu moja tu, safi kabisa. Huyu anasema wasomi hai. Huyu anasema bora mwaya umekuja. Anasema nusu pilau la sikukuu lisishuke. Huyu anasema wambea kama nawaona vile. Huyu anasema kwamba maskini furaha ya watesi imekuwa ya view once. Anasema sababu walikuwa washaanza kufurahi huko kwamba ndoa chali. Anasema kwamba fulani kaishiwa. Huyu anasema alhamdulillah nilikuwa nina stress, asante sana AZIZ KI. Huyu anasema alhamdulillah. Huyu anasema Maimartha hi. Watu wanamwambia Maimartha hi. Huyu anasema hasidi wanazidi kukumbuka kwamba kumbuka. Ya, huyu akaja akasema anasema kwamba hapo nimepumua. Huyu anasema Mwenyezi Mungu awalinde inshallah. Huyu akaja akasema Mungu ni mkubwa. Ya, huyu akaja akasema kwamba nitieni Bikigagula Maimartha aje huku aone kuna kwamba aje huku aone unayo yaomba hayatakuwa kamwe. Anasema nitieni Bikagagula Maimartha aje huku aone anayoyaomba hayatakuwa kamwe. Huyu anasema asante shemeji. Haya, watesi leteni jingine, hili limesha shindikana. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema afadhali jamani.
Huyu anasema kwamba umewanyosha waliosema kuwa ni mchepuko AZIZ Ki. Maskini bomu la watesi limeshindikana kulipuka, yani wana wish hii ndoa ivunjike hata kesho. So wanapoona limetulia hata skendo hamna, ndo wanaanza kuyazua. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda sana Hamisa. Huyu anasema kwamba Maimartha domo hoi. Huyu anasema kwamba Mungu awasimamie, kaweke emoji ya makopa kama yote. Subirini tule Pasaka kwanza, alafu ndo mlete hayo mambo yenu. Ui, moyo wangu umefanya pa. Anasema hadi nimekunywa maji. Kama yananihusu hivi. Sasa moyo wake umefanya pa paka amekunywa maji nusu afe. Kwa Maimartha hapa. Huyu anasema kwamba ila we dada, kwa sababu kwamba jamani, hii mbona kama ni AI, msitupe pressure jamani. Huyu anasema kwamba wanaume kaa. Huyu anasema nyimbo sasa damai, mimi sitaki bwana, wewe umbea wako sijui upoje. Huyu anasema huyu natetemeka mimi jamani, nitaweka wapi uso wangu? Huyu akaja akasema AZIZ Ki hope kwamba AZIZ Ki hope your manager or something like that. Anasema if not trust, anasema kwamba if not that, kwamba if not that, you will see us try us. Akaja akasema jamani, mtu asikae na dada yake, hebu acheni kuzua taharuki. Hebu acheni kuzua taharuki. Huyu anasema kwamba isiwe kweli tu jamani, sijui kwa nini moyo wangu na nivuta, yani naumia kabisa toka moyoni. Huyu anasema kwamba ni dada yake bwana huyo. Huyu anasema kwamba yeye sio malaika, hakuna mkamilifu na nyie mna dhambi zenu pia kibao. Huyu anasema kwamba anasema hamna kitu hapo. Huyu anasema kwamba da mazaga yangu kabisa. Huyu anasema kwamba Maimartha ninavyo kufahamu na mambo kwamba Maimartha ninavyo kufahamu na mambo unaofanya dadangu, tulia ujitakase, mkaribia Mwenyezi Mungu, uache mambo ya dunia. Wanamwambia Maimartha. Jamani hii mbona kama ya zamani? Yakaja akasema mbona hayo mapicha picha kama ni ya zamani kabla hajamuoa dada. Anasema mimi ndo nimepata mshtuko huku tafikiria mimi ndo mume wangu, yani nimejisikia hasira ghafla. Huyu anasema kwamba Hamisa kashavuka huko, sema nini huyu AZIZ Ki wamshike bega. Mwanaume bila mchepuko ni kama serikali isiyokuwa na mpinzani.